Upendo wako na Sara umeenda wapi sasa hivi?
Upendo wako.
Upendo wako na Sara umeenda wapi sasa hivi?
Upendo wako.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Next Level na Wasafi ni familia moja. Unajua sisi ni familia, bado tutaendelea kuwa familia kwa sababu hakuna kitu chochote chengine, kwa sababu zama za muziki sasa zimebadilika. Unajua watu wanadhania kwamba mtu akitoka sehemu fulani labda maugomvi manini, lakini mambo sasa hivi hamna. Tumeelewa vizuri. Yeah.
Ukimya wa Mac Voice sasa hivi unatokana na nini, na kuna kitu gani labda tumeplan kinakuja kutokea hivi karibuni au cha kufungia mwaka?
Na kazi inakuja before my EP, before my album. So kuna kazi natoa kwanza alafu nakuja kuachia EP yangu. So nadhani watu wakae mkao kula kusubiria ngoma jipya ambayo inakuja kwangu kutoka kwangu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa hivi tunataka kiwe cha tofauti cha Mac Voice kwenye mfumo wa utoaji wa album kama ambavyo wewe unasema unakuja kuitoa?
Bana, nina nyimbo kali sana kwa mashabiki zangu. So nadhani wakawa isubirie. Nitaja tarehe soon. So kila kitu, everything is right. So soon naachia mzigo mpya.
Yeah, ile EP yako ile ambayo ulitoa kwa mara ya kwanza, kusema kweli ni EP moja kali kinoma.
Yeah.
Sasa hivi unakuja kutoa album. Ni kipi ambacho unawathibitishia au unawahakikishia mashabiki wako kwamba inakuja kuwa tofauti kati ya ile, yani unyama this time unakuja kuwa umezingatia katika 100%?
Kitu ambacho nahakikishia mashabiki zangu ni kwamba ile EP imefanya vizuri na sasa hivi naenda kutoa nyimbo ambazo zitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kubwa endelee kunisupport, wasiache kunisupport, support yao ni kubwa. So soon nadhani tunaachia kazi. Yeah.
Hizi labels zinakufanya wewe kuweza kujibana kufanya collaboration nyingi na wasanii ambao wapo katika labels, mfano kina Platform, kina Marioo na kina Dayo.
Tunafanya, sote ni familia. Unajua msanii anafanya kazi kutokana na akiona kazi nzuri. Yeah, of course hata mimi leo hii naweza kataka labda mtu mwingine akaona kazi yangu vizuri, siwezi kukataa kufanya naye kazi. So na mimi pia nikiona kazi ya mtu vizuri siwezi kukataa. Kwa sababu sisi tunataka tusapotiane kama Tanzania, tufike mbali zaidi kwenye muziki wetu.
Kwenye swala la mziki ni brand, tumeona kipindi hicho ambacho kilitokea mfano kwa Diamondplatnumz, alikuwa akipiga tayari collab na msanii wa nje, kurudi ndani Tanzania inakuwa ni ngumu. Mac Voice tayari umeimba na Rayvanny, Mac Voice tayari umeimba na Mbosso. Sasa hivi tunaona kwamba ukija kuimba na wasanii wengine kuna ambao above, yani wako chini ya wasanii ambao umeimba nao, kidogo inakuwa ngumu. Sijajua kiupande wako.
Hamna ugumu wote. Hamna ugumu wote, ndio maana nikasema rudi pale pale. Unajua msanii anavutiwa na kufanya collab na msanii kutokana na jinsi ya ngoma ilivyokuwa kali. Ndio naye anavutiwa kufanya kazi. So ukifanya vizuri hakuna mtu ambaye atakataa kukupa collab au hakuna mtu ambaye atakataa kukusupport. Kwa hiyo issue ni kufanya vizuri tu.
Okay.
Hiyo ndio silaha kubwa.
Sawa. Mark, mimi natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Unaamini kwenye kuweka mabifu kunamfanya msanii kufika sehemu fulani?
Kufanyaje?
Kuweka bifu kwa msanii fulani, yani wewe kuweka bifu na msanii mwingine labda kuna kufanya wewe ufike sehemu fulani ambapo unatamani kufika?
Hamna kitu kama hicho. Mabifu hayajengi, mabifu yanabomoa sana. Ila watu wengi wanakuwa hawajuagi. Upendo unajenga sana. Kwa sababu huenda mimi nikawa na kitu the best, natamani kukupa wewe, lakini kwa sababu hatuelewani siwezi kukupa. Simeelewa vizuri. Lakini tukiwa tunaelewana lazima nikupe. Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kizuri sana.
Upendo wako na Sara kwa wapi?
Sawa. Mahusiano ya Mark yamekaaje? Tokea ingie kwenye muziki hatujaona kutuonyesha wifi. Mashabiki wanatamani kujua Mark yuko kwenye mahusiano, yuko na nani? Tumeona wasanii wengi wameanza kuingia kwenye mahusiano na wasanii wakubwa, ili mradi wanasema inabeba nafasi ya wewe kuendelea kukupa jina kwenye mziki. Mark imekaaje kwake? Hayuko kwenye mahusiano, hana mpango wa kudeti na waigizaji labda, maana waigizaji ndo wanasifika sana kubeba
Eh bwana.
wanamuziki. Ndugu yangu, mpaka anapata kigugumizi hapa. Hebu tuambie ile.
Mimi muziki wangu hautegemei sana kubebwa na mwanamke au kubebwa na kiki sana, lakini mimi naamini kwenye kazi. So nikiwa na mpenzi nitatambulisha, lakini kwa sasa hivi bado sana kutambulisha mpenzi. Baba, acha niwahi kwenye show.
Upendo wako na Sara umeenda wapi sasa hivi?
Upendo wako.
Eh?
Oa bosi. Bosi. Nakuja na mwana. Unaua anakuja.
E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?